Kunijulisha, hachoki kunijulisha, hachoki kunifuatilia. Ndio imetufikisha hapa ambapo tumefika leo. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ni ushauri unaopima HIV kwa lugha nzuri sana. Yule ambaye aidha hospitali ya serikali, aidha hospitali isiyokuwa serikali, popote pale au wewe mwenyewe, ushauri wangu, kama utaona unakufaa utauchukua, ukiona ukufai uache. Anapokusafisha na pamba yenye maji yale ambayo yanajulikana kwa niaba ya kusafishia, ushauri wangu acha pakauke. Ukishapakauka ndio uchukue sindano utoboe ili upate damu. Nina maana kubwa sana katika hilo. Lakini katika hawa ambao tumetizama leo, katika ambao tumeandika M, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa haya niliyoyafanya leo. Kuna waliorudia wiki ya kwanza kufanya vizuri, siku ya kwanza nikawaambia tukutane leo, na bahati nzuri nimewakuta na tumekutana na tumefanya vizuri zaidi. Mtu akienda YouTube akiandika kuishi bila VVU number 1 na number 2 ataona kile ambacho nimekifanya leo. Bahati mbaya, chai ile inapatikana na kushamiri wakati wa mvua. Nje na wakati wa mvua maana yake haipatikani. Tutajitahidi kama tutafanikiwa, hatutozidisha pakti 10 20, sidhani kama tutafikia huko. Watobahatika wataipata, wasobahatika tumuombe Mungu tuwe hai na uwezo wa kufika kipindi cha mvua, tutakuwa nao ya kutosha, tutahifadhi vizuri, tutakwenda kuwasaidia watu ambao wamekuwa sugu na kufikia katika lengo. Lakini tizama mabadiliko ya vipimo. Kwa mfano, yule ambaye anaweka damu yake kwenye kipimo atazame inavyotembea. Ikiandika ndani ya sekandi 4 mpaka 5 au kipindi inachotembea tu kwa sekandi 1 2, ikianza kuandika namba 1 au T kwa lugha nyingine, na ikaandika C kwa wakati mmoja, alafu ndo ikaanza kujigawa kwa mstari uliokoza, mstari uliokuwa medium, mstari uliokuwa wiki, pale unapata picha ya kwanza. Lakini picha ya pili ukiona sekandi zote zinaisha mpaka inafika dakika 1 bado, inakwenda mpaka dakika 2 bado, unaweza ukamshauri daktari wako au mtu wa maabara kwa lugha nzuri ambayo we na yeye hataona unamfundisha kazi.